Kalqiyam fi sala, alqiyamu fi sala ni wajibu, lakini ukisimama katika sala utadhurika, acha kusimama. Matatizo yalikuweko ni waswalio kwenye viti, wengi swala zao hazisihi, maskini. Anaweza kusimama na atakaa. Madamu waweza kusimama, lazima usimame, ukishindwa ndio ukae. Na lazima kwa kurukuu, rukuu hasa kama aweza mpaka ushindwe, sio utaswali kitini hivi ufanye hivi mpaka huwezi tena. Ni sharuti wenye kuswali kiti ajue kukitumia kile kiti. Waweza kusimama utasimama, huwezi kurukuu ndio utaka kwenye kiti. Waweza kurukuu utarukuu, wakati sija utakaa kwenye kiti. Sio basi usimame. Wengine ni wazima, akikiona kiti uswali juu ya kiti, kama kiti hakuna uswali vivi bila taabu. Tuna wengi hapa wanafanya. Akaenda msikitini kuna viti, ataka kwenye kiti aswali kwenye kiti. Akaenda kama hakuna kiti ataswali vile vile tangu mwanzo mpaka mwisho kama kaida, mpaka akiona kiti ubadilike ile mawazo yake, swala yake ni batili ile. Ni sharuti mimi nikitoswali kwenye kiti basi, na lazima ukisi. Waweza kurukuu, lazima inuke urukuu. Waweza kusimama, lazima usimame. Kama mathala ikushindao ni kiami, lazima uswali chini uweze kusujudu. Shida ni bora. Alhajatu tunazzalu manzilata dharura. Haja na dharura kitu kimoja. Dini ina vigawanyo vitatu. Kuna maslaha na haja na dharura. Maslaha ukifanya itakuwa uzuri, ukitofanya hakuharibiki chochote. Lile linaitwa maslaha. Jambo lolote ukifanya itakuwa uzuri, ukitofanya haliharibiki lolote, inaitwa maslaha. Haja ni ufanye utanufaika, ukitofanya pia si vibaya, haja ni juu zaidi. Dharura ukitofanya utadhurika, ni lazima ufanye. Kwanza ni maslaha, pili ni haja, tatu ni dharura.